Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kupeana updates mbalimbali. Langu jina ni Matilda Buguye. E bana, story kubwa ambayo nimeona nije nayo weekend ya leo ni kuhusiana na Harmonize. Huyu hapa ni CEO wa Konde Gang. I think kila mtu anamfahamu. Sasa kama tunavyofahamu, Harmonize amekuwa ni mtu wa kuweka mahusiano yake anayokuwa nayo wazi kila anapokuwa na mwanamke kwenye maisha yake. So this time around nadhani kila mtu anamfahamu Briana TZ. Kwenye Instagram yake ukienda utakuta pale ameandika jina lake kama Briana_TZ. Inamaanisha hiyo TZ ni kutokea hapa Tanzania, yani ameshakuwa mwanamama ambaye anakuja huku nchini Tanzania. Sasa wawili hawa tayari wameachana. Tetesi ambazo zinavyoendelea sasa hivi ni kwamba hawako pamoja, na hapa tunapozungumza tayari kila mtu amemunfollow mwenzake kupitia kwenye social media zao, nazungumzia ukurasa zao za Instagram. Tunafahamu pindi ambapo mahusiano yao yalivyokuwa yanaanza, mambo yalikuwa ni moto sana. Ilipelekea mpaka Harmonize aliweza kuunfollow watu wote kwenye Instagram yake na kumwacha Briana tu. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda pia tulipata kuona mahaba mazito kwenye peji zao zote mbili. Harmonize akimuonyesha Briana waziwazi kuwa anampenda. Mpaka mara ya mwisho tunawaona wako wote hapa nchini Tanzania. Lakini mimi mwenyewe pia nilishuhudia katika siku ya listening party ya albamu yake Harmonize, waliweza kuja pamoja wakionyesha mahaba mazito. Sasa imekuwaje ama ni nini kimetokea, mimi na wewe hatufahamu, lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wawili hawa hawako pamoja na pia wameachana, na kila mmoja amemunfollow mwenzie, na Harmonize ameendelea kuwafollow wale wote ambao aliweza kuwa unfollow vile kama ilivyokuwa na kumunfollow Briana. Sasa kubwa ambalo nataka kukuletea pia lingine ni kwamba usiku wa kuamkia leo Harmonize alikuwa kati ya moja ya klabu hapa nchini Tanzania akiwa na majonzi kama jinsi ambavyo nimeweza kukwambia na kulewa pia, kwa sababu pia ameposti maneno akionyesha yuko na maumivu, lakini pia ameposti baadhi ya vilevi akionyesha yuko kwenye club analewa na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo ameweza kuliweka wazi ni kwamba amerudi tena kwenye maisha ya usingo, yani back to the single life again. I'm back to the single life again. Yani kwa jinsi ambavyo amemaanisha ni kwamba tayari amerudi kwenye maisha ya usingo ambayo alikuwa nayo before, kabla ya kuachana na Mrimbwende Kajala. So tena akaandika I can't believe I'm single again, yani siamini macho yangu kama vile tena niko single kwa mara nyingine tena, na mambo mengine mengi. Ukipita hapa kwenye Insta story yake unaweza ukajionea vitu ambavyo ameweza kuambatanisha maneno pamoja na video, akionekana hayuko sawa kutokana na kile ambacho anakipitia this time around, sawa eh? Sasa imekuwa ikijirudia sana kwa upande wake Harmonize. Mara nyingi amekuwa akiwa kwenye mahusiano yake haya last anaachana na huyo mtu. Sasa sijui tatizo liko wapi, lakini all in all ni yeye mwenyewe na mtu wake ndio jinsi ambavyo hayo yamewatokea, na yeye ndo anajua chanzo ni nini hasa mpaka limetokea hilo. Imekuwa ghafla sana kwa sababu mahusiano yao watu walikuwa washaanza tayari kuyapenda. Mashabiki wameonekana kupendezwa sana na uhusiano wao, hasa ukizingatia Briana ni mrembo kweli kweli kutokea Australia, mrembo kabisa, mtoto anaonekana yuko vizuri. Sasa kilichofanya waachane haijulikani, na tena kwa muda mfupi sana wameweza kutengana. Harmonize ndo huyo ambaye nimekupa story yake hii weekend. Ameianza vibaya kidogo kwenye upande wa mahusiano, lakini si mbaya sana kwa sababu bado ni kijana na anaendelea kufanya vizuri kwenye muziki wake na maisha yake yanaendelea. So far anaweza akapata mwingine tukamsikia tena shemeji yetu mpya kutoka kwa Harmonize. Ni hilo tu ambalo nimekuletea leo. Mimi ni Matilda Buguye, hii ni MwanaHALISI TV. For more updates usisahau kusubscribe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.